Hadithi ya upendo wa milele. Mwanza ni kijiji tulivu kilichozungukwa na milima midogo na mashamba ya mahindi. Hapo aliishi Mama Zawadi, mwanamke maarufu kwa urembo wake na moyo wake wa kusaidia. Wanaume wengi walitamani kuwa karibu naye, lakini moyo wake ulikuwa kwa Patrick, mume aliyempenda tangu wakiwa wadogo. Walibarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, Neema, ambaye alikuwa kila kitu kwao. Familia hii iliishi kwa upendo, huku nyumba yao ya mbao yenye paa la bati ikipambwa kwa maua ya waridi mbele ya baraza. Siku moja ya Julai, usiku wa manane, kijiji kilishtushwa na kelele za mlio wa moto. Nyumba ya Mama Zawadi ilikuwa ikiwaka moto kwa kasi. Moto ulienea haraka, ukikula mbao na paa, ukitoa moshi mzito uliofunika anga. Ndani ya nyumba, Neema akiwa na miaka 5 alilala usingizi mzito. Wanakijiji walikimbia kwa maji na ndoo, lakini walipoona moto umeshika kila upande, walikata tamaa. "Hapana, huwezi kuingia, Zawadi, utauawa!" Jirani mmoja alipiga kelele. Lakini Mama Zawadi alilia kwa sauti, macho yakichanganyika na moshi. "Huyo ni mwanangu, sitakubali afe." Bila kufikiri mara mbili, alivunja dirisha akaingia katikati ya moto na moshi mzito. Nguzo moja ilimwangukia usoni, ikateketeza upande wake wa kushoto. Lakini hakukata tamaa, alimnyanyua Neema na kumtoa nje. Wote wawili walipumua hewa safi, lakini uso wa Mama Zawadi ulikuwa umeharibika vibaya. Baada ya matibabu hospitalini, alirudi kijijini. Wale waliokuwa wakimsifu kwa urembo wake sasa walimkwepa. Watoto walimcheka, wengine wakimwita Mama Uso wa Moto. Jeraha lililobaki halikuathiri moyo wake, lakini lilimjeruhi nafsi yake. Cha kusikitisha zaidi, Patrick, mume wake, alianza kumtenga. Hatimaye alimwacha na kuondoka mjini akisema hawezi kuishi na mwanamke ambaye uso wake hauna mvuto tena. Maneno hayo yalimchoma zaidi kuliko maumivu ya moto. Neema alikuwa huku akisikia maneno mabaya kuhusu mama yake kutoka kwa watoto wenzake shuleni. Alikasirika, lakini pia alihisi aibu mara nyingine, kitu kilichomuumiza Mama Zawadi zaidi, ingawa hakuwahi kulionyesha. Mama Zawadi aliendelea kufanya kazi ya kulima na kuuza mboga sokoni ili kumlipia Neema ada ya shule. Ndani yake, moyo wake ulijua thamani ya kila fedheha aliyovumilia kwa ajili ya Neema. Miaka ikapita. Neema sasa alikuwa mwanafunzi wa chuo. Siku moja aliporudi nyumbani likizo, walikaa pamoja kwenye kiti cha zamani cha mbao. Neema alimtazama mama yake kwa muda mrefu, machozi yakimjaa. "Mama, niulize kitu. Ulipataje majeraha haya?" Mama Zawadi alinyamaza, kisha akashusha pumzi nzito. Macho yake yakajaa machozi. "Mwanangu, ni historia ndefu. Ukweli ni kwamba nyumba yetu iliwaka moto. Wote walikata tamaa ya kukuokoa, lakini mimi sikukubali. Nikaingia katikati ya moto, nikakukumbatia, nikakutoa nje. Moto huo ndio ulinibadilisha uso huu. Baada ya hapo, baba yako alinigeuka na kuniacha." Neema alilia sana, moyo wake ukipasuka kwa uchungu na upendo kwa mama yake. Akapiga magoti mbele ya Mama Zawadi. "Mama, nisamehe, sikuwahi kujua. Nilihisi aibu mara nyingine na sasa najisikia kama mimi ndiye mnafiki zaidi. Wewe ndiye shujaa wangu." Baada ya likizo, Neema alianza kuandaa mpango. Alitumia akiba yake yote na mikopo ya wanafunzi kumjengea mama yake nyumba mpya yenye paa la bati jipya na ukuta wa rangi ya cream. Alinunua samani mpya na kumwekea bustani ya maua. Siku ya kufungua nyumba, wanakijiji walikusanyika.
Neema alisimama mbele ya wote na kusema kwa sauti kubwa, "Huyu ndiye mama yangu na alama hii usoni mwake si laana, ni medali ya ujasiri wa moyo wa mama." Watu walilia, wengine wakatambua makosa yao. Siku chache baada, Patrick alirudi kijijini. Alipowaona wakiwa na furaha kwenye nyumba mpya, alitaka kuomba msamaha na kurudi. Lakini Neema alimtazama kwa macho makali. "Baba, mama alikupenda hata baada ya kuumia, lakini wewe ulimwacha. Sasa hatuhitaji mtu atakayekuja tu baada ya kuona maisha yamekuwa mzuri." Patrick aliondoka akiwa na aibu, na Mama Zawadi alitabasamu kwa uchungu, lakini pia kwa fahari. Miaka michache baada, Mama Zawadi aliishi maisha yenye amani, akijua kuwa binti yake anampenda bila masharti. Jeraha usoni mwake lilibaki, lakini kwa Neema lilikuwa kumbukumbu ya ujasiri na upendo wa mama yake. Alama hizi si ulemavu, ni hadithi ya ushindi wa moyo wa mama.